Na huwezi kuijua lugha ya Kiarabu kama wewe hujui asarf, kama huna elimu ya misingi na kanuni ambazo hufahamika kwa kanuni hizo hali za majengo ya maneno ambayo si irabu wala si bina. Kama huna uwezo wa kufahamu au huna misingi hiyo, huna maarifa juu ya misingi hiyo, huwezi kufahamu Kiarabu. Na kama huwezi kufahamu Kiarabu, basi huwezi kuifahamu Qur'ani wala huwezi kufahamu Sunna. Hapo zamani ilikuwa Mwarabu akizaliwa tu katika mazingira ya Waarabu, basi ajua kila kitu na maneno ya lugha ya Kiarabu. Akishakulia katika mazingira hayo, basi anafahamu, yafahamu alkhitab. Na ndio maana walikuwa wale Makuraishi na wengineo katika watu katika Waarabu walio katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuhitajia kusoma nahwu wala sarfu wala balagha, kwa sababu mazingira yao yaliwasaidia katika hilo. Lakini kila wakati uliporefuka futuhati islamia na watu kuingia katika Uislamu, watu wageni wasiokuwa Waarabu, ikawa lugha inapoteza ule ubora wake na watu wanashindwa wanakichukulia Kiarabu katika lugha zao, hivyo hivyo uwezo wake ukawa unapotea, mpaka ikawa watu wanahitajia sasa kusoma kanuni. Na maulama kufanya taksir, jazahumullahu khairan, wakawa wameweka misingi ambayo itamsaidia mtu kukifahamu Kiarabu katika usahihi. Na miongoni mwa elimu zilizowekwa ni elimu hii ya sarf. Kwa hiyo mtu hawezi kujua Qur'ani na Sunna isipokuwa kwa wasita wa lugha ya Kiarabu, na huwezi kuijua lugha ya Kiarabu kama wewe hujui asarf, kama huna elimu ya misingi na kanuni ambazo hufahamika kwa kanuni hizo hali za majengo ya maneno ambayo si irabu wala si bina. Kama huna uwezo wa kufahamu au huna misingi hiyo, huna maarifa juu ya misingi hiyo, huwezi kufahamu Kiarabu. Na kama huwezi kufahamu Kiarabu, basi huwezi kuifahamu Qur'ani wala huwezi kufahamu Sunna. Kwa hiyo tunasema kwamba thamara yake ni kuwa na ufahamu sahihi juu ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alwadhi wanasema aliyeweka elimu hii ni Muadh ibn Muslim al-Harrai. Muadh ibn Muslim al-Harrai ndiye aliyeweka elimu ya sarf. Huyu bwana amefariki mwaka 90 Hijiria. Lakini baadhi ya wanaochuoni wanasema kwamba aliyeweka elimu hii ni yule yule aliyeweka nahwu, Abu al-Aswad ad-Du'li au ad-Du'ali, ad-Du'li ndiye aliyeweka elimu ya nahwu. Huyu aliyeweka elimu ya nahwu ndiye aliyeweka elimu ya sarf.